Na ndio maana mpaka leo wanawake hawajitambui na wao mavazi yao, unawakuta ana kimini sketi kama kikia cha mbuzi. Unamkuta mwanamke ana rangi chungu mzima, utafikiri kapata ajali kapigwa puti. Maana imekuwa balaa balaa balaa. Tuko wapi sasa? Alafu tunategemea kwamba tutakaa sawa. Lazima hivi sasa hivi watu wajirekebishe, na ndio maana ukakuta haya mavazi kuwa hayavaliwi vizuri, makuta mpaka nguvu za kiume hivi sasa hivi kwa wanawake wanapovalia nguo ambazo hazifai, unakuta wanaume wengi sasa hivi nguvu za kiume hawana. Tunasema kabisa bwana, mtu jeki yake haifanyi kazi, kwa hivyo haiwezi kupandisha hata baskeli ile. Akiambiwa iweke baskeli apandishe hivi, haipandi, jeki yake haiko uzuri. Lakini wazee wa zamani walikuwa wakiinua hata ukiambiwa kuna gari linaloitwa Scania Hino, mzee wa zamani anainua kwichi kwichi kwichi, unakuta Hino anakwenda nalo mpaka watu wanauliza mkewe yule, naona ule bibi huyo, ndio hilo Hino lenyewe hilo. Sasa na mzee anakwenda nalo vizuri, jeki yake inafanya kazi kwa vizuri bwana, jeki yake inafanya kazi kwa vizuri. Leo kijana mdogo mateke mateke tu, anapigana mateke mateke tu, siku mbili ndoa zimekwisha. Tatizo nini? Kwa maana kwa kutokana na hali watu, mazingira, kuvaa hivi sasa hivi wanawake wanaachiwa wavae wanavyotaka, na wao kutoka nje wanatakiwa wanatoka sana, hawakai ndani wanawake, na sisi tukaona raha. Jamani, mwanamke kama atakuwa anakaa ndani muda mrefu, wewe ukiwa unamtafuta utaona raha bwana. Kabisa, na ndo utapoa mapema. Na kama mkeo ukija kila wakati ndio unapokuwa mkali nyumbani, subhanallah, jeki hiyo itakuwa haihitaji mafuta. Lakini leo unakuta watu wanatia mafuta jeki zao kutwa, nitilie supu, niweke mafuta yote anayotia jeki haipandi. Matatizo, wanasukumana wanaume kwenye hoteli za supu, supu ya tende, sijui nipe hichi nipe hichi, hakuna lolote linalokuwa mashaka matupu. Haya ni matamanio. Matamanio ndo alotupeleka hapo. Kwa hiyo mtu akianza kuona misuli tu, akianza kuona mengine tu, akianza kuona mambo mambo tu, kuna nguvu fulani maalumu zinampungukia mja yule, zinampungukia yule mwanaume kabisa, zampungukia na mwanamke, kuna mambo fulani anakosa.